Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengezaji wa kutengeza barafu aina 4 tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Barafu ya kwanza inayofuata ni barafu ya ndimu ama unaweza kutumia limau.
Mahitaji: utahitaji maganda ya limau. Hakikisha umetoa weupe wa maganda, ikibakia kidogo kama hivi hakuna neno. Utahitaji maji vikombe vitatu ambao ni sawa na mililita 700. Arki ya limau ama arki ya ndimu utatumia kijiko kimoja kidogo. Sukari kikombe kimoja. Rangi ya kijani utatumia kijiko kidogo robo. Utahitaji maji ya limau kikombe nusu na unga wa mahindi ambao ni cornflour kwa jina lingine utatumia kijiko kimoja cha chakula. Katika sufuria ya kiasi utaweka maji vikombe vitatu ambao ni sawa na mililita 700. Fuatilia na sukari kikombe kimoja na utaweka na maganda ya limau na kisha utakoroga na uache maji yachemke.
Maji yakishaanza kuchemka, utaweka matone mawili ya arki ya limau ama arki ya ndimu na kikombe nusu cha maji ya limau na ukoroge na uache maji yaendelee kuchemka. Na kisha utaweka rangi ya kijani kiasi kama kijiko kidogo robo na ukoroge na uache iendelee kuchemka kwa moto mdogo mdogo.
Huku maji yakiendelea kuchemka, utaweka kijiko kimoja cha chakula cha unga wa mahindi ambao ni cornflour na uchanganye na maji kiasi mpaka mchanganyiko uwe mwepesi. Na kisha utamimina ndani ya sufuria. Hii inasaidia kufanya mchanganyiko kuwa mzito. Utawacha juisi yako iendelee kuchemka kwa moto mdogo mdogo mpaka utakapoona mchanganyiko umekuwa mzito. Ikiwa mchanganyiko wako bado haujakuwa mzito, unaweza ongeza kijiko kimoja kidogo cha unga wa mahindi na utachanganya na maji kiasi na umimine katika juisi yako na uache iendelee kuchemka. Uzito wa juisi unatakikana uwe mzito kama hivi, na juisi yako ya limau iko tayari. Na kisha utachukua kichungio chako na umimine juisi yako katika jagi na uache juisi yako ipoe kabla ya kufunga barafu zako. Na juisi yako ya limau ikishapoa, utamimina katika vifuko vya barafu kama hivi. Unaweza kupata madukani ama supermarket, ama unaweza kutumia container za barafu upendavyo, na utaweka katika freezer kwa masaa 6 ili barafu zishike donge. Na barafu zangu za limau ziko tayari kama unavyoona katika video. Nimepata barafu 10 na nitaziweka katika freezer kwa masaa 6 ili barafu zangu zishike donge. Na baada ya masaa 6 barafu zangu za limau ziko tayari kama unavyoona katika video, na enjoy barafu zako za limau.
Barafu ya aina pili inayofuata ni barafu za maziwa, tamu sana na kwa njia rahisi.
Mahitaji ya leo: utahitaji maziwa lita 1, kokoa vijiko 2 vya kula, sukari kikombe kimoja, maziwa ya unga kikombe kimoja, unga wa mahindi ambao ni cornflour kwa jina lingine vijiko 2 vya kula, vanila kijiko kimoja kidogo, iliki ya unga kijiko nusu kidogo. Nitatumia rangi ya kijani kiasi na rangi ya machungwa kiasi, ama unaweza kutumia rangi yoyote upendayo. Utaweka sufuria yako katika moto wa kiasi, mimina maziwa lita 1, fuatilia na kikombe kimoja cha unga wa maziwa na ukoroge vizuri.
Utaendelea kukoroga, usibakishe vidonge vidogo vidogo vya unga wa maziwa. Ukishaona unga wa maziwa umechanganyika vizuri kama hivi, utaweka kikombe kimoja cha sukari na uendelee kukoroga mpaka sukari ichanganyike vizuri na maziwa. Na kisha utaweka arki ya vanila kijiko kimoja kidogo, fuatilia na iliki ya unga kijiko nusu kidogo, na uendelee kukoroga, usiachie mkono. Na mwishowe kabisa utaweka unga wa mahindi vijiko viwili vya kula. Huu si unga wa sima bali ni unga unaoitwa cornflour kwa jina lingine. Huu ni unga mzuri sana haswa unapotaka mchanganyiko wako uzidi kuwa mzito. Unaweza kupata katika supermarkets. Utauchanganya na maji kiasi na ukoroge mpaka uchanganyike vizuri kama hivi. Na kisha utamimina mchanganyiko wako katika maziwa na uendelee kukoroga, usiachie mkono mpaka uone maziwa yako yamezidi kuwa mazito. Maziwa yako yakishakuwa mazito kama hivi, basi maziwa yako yako tayari. Nitagawa maziwa yangu katika vyombo vinne ili niweze kupata rangi tofauti za barafu. Na hapa katika sufuria nimebaki na kiasi kama unavyoona katika video. Nitaweka kokoa vijiko viwili vya kula na nitakoroga kiasi cha dakika moja mpaka ichanganyike vizuri. Kama unavyoona katika video, nimegawa maziwa yangu katika vyombo vinne tofauti na nitaweka rangi ya chakula katika kila chombo kidogo sana na nitakoroga mpaka ichanganyike vizuri. Katika mchanganyiko wa kwanza nimeweka rangi nyekundu kidogo sana, na katika mchanganyiko wa pili nimeweka rangi ya machungwa pia kidogo sana, na katika mchanganyiko wa tatu nimeweka rangi ya kijani, na mwishowe kabisa nimeweka kokoa vijiko viwili vya kula, na niko na michanganyiko minne. Na mwishowe kabisa nitafunga barafu zangu katika vifuko vya barafu, ama pia unaweza kutumia vidude vya plastiki kufunga barafu zako. Nitatumia kichungio kama hichi kufunga barafu zangu ili maziwa yangu yasimwagike kila pahali. Na barafu zangu za maziwa za chocolate na za rangi rangi ziko tayari kama unavyoona katika video. Nitaweka katika freezer kwa masaa 8 ama zaidi mpaka barafu zangu zishike donge. Na baada ya masaa 8 barafu zangu za maziwa za chocolate na za rangi rangi ziko tayari kama unavyoona katika video. Ni tamu tamu sana ajabu, na enjoy barafu zako.
Barafu ya tatu inayofuata ni barafu za matunda. Makinika nami hadi tamati. Katika utengenezaji huu wa barafu utahitaji passion 12 kama hizo, embe moja lililoiva, karoti moja kubwa, kitango pepeta nusu yani cucumber, sukari kiasi chako na maji kiasi chako. Katika bakuli lako utakata matunda yote niliyoyataja, passion zako, cucumber ukate vipande vidogo vidogo, karoti yako moja kubwa na embe lako moja lililoiva ukate kila kitu vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video.
Alafu nitaweka sukari vijiko 3 vya kula kabla ya kusaga matunda yangu, na kisha nitachanganya kila kitu vizuri na utaweka matunda yako katika blender. Na kisha nikaweka maji takribani kikombe nusu kwa sababu blender yangu ni ndogo, na utasaga kila kitu vizuri mpaka matunda yako yasagike vizuri. Na ikiwa tayari, mimina kwa kibakuli. Utaongeza sukari tena kiasi cha utamu unaotaka, na utaweka na maji kiasi chako kwa uzito utakaotaka. Kwangu mimi nimeweka sukari takribani vijiko 8 vya kula, na kwa jumla nikaweka maji mililita 500. Na mwishowe kabisa nitachuja juisi yangu mara mbili, ama pia unaweza kuchuja mara moja upendavyo. Na juisi yangu iko tayari kama unavyoona katika video. Utachukua vifuko vya barafu kama hivi na utamimina katika vifuko na utaweka katika friji mpaka barafu zishike donge. Na baada ya masaa, barafu zangu za matunda ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeshika donge na ni tamu tamu sana ajabu. Na enjoy barafu zako za matunda.
Barafu ya mwisho inayofuata ni barafu za ukwaju, tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji ya leo: utahitaji ndimu 1.5, vanila tone, maji lita 1 ama unaweza kuongeza. Utahitaji sukari kiasi chako, na ukwaju nitatumia gramu 350 ama unaweza kuongeza ukwaju. Katika bakuli lako pana kama hili utaweka ukwaju. Nimetumia ukwaju gramu 350 na nitaweka na lita 1 ya maji ya vuguvugu, maji yasiyo moto sana wala yasiyo baridi, na nitaweka na sukari takribani vijiko 6 vya kula ama unaweza kuongeza, na utakoroga kiasi na utafunika uache ukwaju uroweke. Ukishamaliza kuroweka ukwaju wako baada ya dakika 30, utauvuruga ukwaju wako kwa kutumia mwiko mpaka utamu wote wa ukwaju utoke, na kisha utaweka juisi yako ya ukwaju katika jagi kama unavyoona katika video. Kisha utachuja juisi yako mara moja ama mara mbili upendavyo, na utaweka maji ya ndimu na uchanganye kwa haraka. Alafu utaweka tone la vanila na uendelee kuchanganya juisi yako vizuri. Na mwisho kabisa unaweza kuongeza sukari ikiwa juisi yako haijakolea sukari. Nimeweka vijiko 3 mpaka vijiko 4 vya kula, na utaichanganya juisi yako vizuri, na nitaichuja kwa mara ya mwisho juisi yangu kabla ya kuifunga katika mifuko. Na mwisho kabisa nitafunga barafu zangu kwa kutumia mifuko kama haya, lakini ikiwa hauna unaweza kutumia hata chupa ama vidude vidogo vya barafu upendavyo. Na baada ya kufunga barafu zangu kama unavyoona katika video, nitaziweka katika freezer kwa masaa 8 ama zaidi mpaka barafu zangu zishike donge. Na baada ya masaa 8 barafu zangu za ukwaju na ndimu ziko tayari kama unavyoona katika video, na enjoy barafu zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za barafu, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini
Ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.